Kwenye soka la kisasa, kocha ni mbinu. Mbinu ndizo huibeba falsafa ya timu. Kocha asiye na mbinu nyingi na zilizo imara hujikuta akiangukia pua kila mechi. Kocha wa Simba Fadlu Davids amejipambanua kuwa ni kocha wa mbinu. Kiufundi anazo nyingi, lakini leo nakuletea mbinu zake kuu nne. Hivi ndivyo vitu ambavyo anavifundisha kule nchini Misri. Taswira ya mwisho iliyopo kichwani mwake ni kuona timu nzima inazi master mbinu hizi, lakini pia inazi apply kwenye dakika 90 uwanjani. Simba ikiwa kamili kimbinu, basi uhakika wa matokeo ni mkubwa kwa kila mechi. Itakuwa timu tishio na bora barani Afrika. Kiufundi mbinu zake ni mbinu bora na zinatumiwa na makocha wakubwa kutengeneza timu tishio. Je, ni mbinu gani hizo? Pellegrino Sanitarium Clinic wamehakikisha mbinu hizi zinakufikia. Twende hivi.
Katika kuhakikisha tunaendelea kujali afya za Watanzania, Pellegrino Investment Sanitarium Clinic tumekuletea dawa za asili zilizofanyiwa utafiti na zenye uhakika wa kutibu magonjwa mbalimbali kwa 100%. Tunazo dawa zenye uwezo wa kutibu magonjwa ya kawaida na magonjwa yaliyoshindikana kama vile matatizo ya uzazi kwa akina baba na akina mama. Tunatibu meno bila kung'oa, vidonda vya tumbo, PID, mvurugiko wa homoni, maumivu ya tumbo wakati wa hedhi, uvimbe katika kizazi. Pia tunazo dawa za kuunga mifupa bila POP. Tunatibu matatizo ya ngiri, allergy, pressure, matatizo ya kupooza, tezi dume na pia tunazo dawa maalum za kuongeza kinga kwa wale wenye HIV. Unaweza kutembelea katika vituo vyetu vilivyopo maeneo mbalimbali Tanzania. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunapatikana Kayuni, barabara ya kuelekea Goba kwenye jengo la Mkomba Park. Kwa Songea mjini tunapatikana eneo la Mkuzo Stendi na Arusha tunapatikana Mianzini kwenye jengo la Molel lenye benki ya Finca karibu na kituo cha mafuta cha Lake Oil chumba namba 205 ghorofa ya pili. Kwa walio nje ya Tanzania tuna huduma ya kutuma dawa katika nchi zote Afrika Mashariki.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0747805550 na 0658551955.
Nyote mnakaribishwa.
Moja, kucheza kimaumbo, structures. Kocha Fadlu ni kocha wa maumbo. Anataka kila mchezaji akimbie kwenye njia zake, njia ambazo zinaifanya timu iwe na uimara wakati wa kushambulia, lakini pia hata ikiporwa mpira iwe na uwezo wa kurejesha haraka iwezekanavyo. Kucheza kimaumbo kunabebwa zaidi na kanuni moja muhimu ambayo ndio msingi wa structural football. Kanuni yenyewe ni triangulation, ambayo huhusisha kutengeneza maumbo ya pembe tatu kutoka mchezaji mmoja hadi mwingine. Kwa mfano, kwa kutumia mfumo wa 4-2-3-1, fullback wa kulia akiwa na mpira, kiungo namba 6 anatakiwa kushafo, lakini pia beki wa kati upande wa kulia kwa kuungana wanatengeneza pembe tatu. Tafsiri yake kwenye eneo husika watakuwa wana faida ya kinamba, faida ambayo itawapa nafasi ya kuutembeza mpira kwenda mbele zaidi. Kwenye ulinzi ni hivyo hivyo, mpinzani akiwa na mpira kwa haraka anatakiwa kuwekwa katikati ya pembe tatu. Hii huleta udhibiti wa haraka kwa kumwongezea pressure, kumzibia nafasi za kumuona mchezaji mwenza ili ampe pasi. Kiufupi, umbo la pembe tatu kwenye ulinzi humnyima mpinzani muda wa kufanya maamuzi, lakini pia humnyima nafasi kwa maana ya eneo, na mwisho kabisa humwongezea pressure ambayo humlazimisha kufanya makosa. Hapa ndipo zoezi la bwege mtozeni, wazungu wanaita rondo, ndio hutumika zaidi kuwajengea uwezo wachezaji wa kukaba na kufanya maamuzi sahihi wanapokuwa kwenye presha kubwa. Kanuni ya pili anayoitumia Fadlu kucheza kimaumbo ni matumizi ya lugha isiyo na vitendo. Hapa kila mchezaji anatakiwa kujua kama mpira ukiwa kwa mchezaji fulani, yeye anatakiwa kuwa wapi. Hii hurahisisha flow ya mpira kwa mafanikio kutoka ukanda mmoja hadi mwingine. Fadlu hataki kelele uwanjani. Fadlu anataka wachezaji wake wa master mikimbio, kila mmoja amjue mwingine kiuchezaji, lakini kwa kufuata maumbo yaliyopo, kila mmoja anatakiwa kufika eneo fulani kwa wakati sahihi na kufanya kitu sahihi. Mbinu hii ikikamilika, basi kuitazama Simba ikicheza ni kama unatazama PS. Kwa mara ya kwanza kocha Fadlu Davids alikiri kuwa kocha Ernst Middendorp kwake ndiye master of structures. Huyu alikutana naye pale Maritzburg akiwa kama kocha msaidizi. 2. Balance.
Dakika 90 za mpira ni kuhusu balance. Timu ikihakikisha balance muda wote, basi ina nafasi kubwa ya kuondoka na matokeo mazuri.
Je, balance kwenye mpira ni nini?
Timu yenye balance inapokuwa na mpira huwa na wachezaji wa kusapoti umiliki hadi kufikia lengo mama la kutikisa nyavu za mpinzani. Lakini pia muda huo huo timu hiyo hiyo ikiporwa mpira kwa kutumia tahadhari ya balance iliyopo itamudu kurudisha mpira haraka kwenye himaya yao. Kiufupi, balance itaifanya timu ishambulie huku inajiamini. Timu yenye balance muda mwingi huwa haiko hatarini kwa sababu huwa na mazingira mazuri ya kurudisha mpira kwenye umiliki wao. Balance inaenda sako kwa bako na faida ya kinamba, na hapa ni kwenye kushambulia na wakati wa kushambuliwa. Kwa mfano, wapinzani wana mpira kwa golikipa wao. Je, timu inatakiwa kwenda kumpress golikipa? Liverpool wanaweza kufanya, lakini Fadlu yeye hupendelea zaidi kufanya pressing kwa kusubiri pasi ipigwe kwa beki wa pembeni. Mpira ukimfikia fullback, hapo mshambuliaji wa Fadlu anatakiwa kwenda kuziba uwezekano wa pasi kurudi kwa beki wa kati, huku mshambuliaji wa pili anatakiwa kuziba nafasi ya pasi kupigwa kwa kiungo wa ulinzi, yaani isipigwe ndani. Muda huo huo fullback wa Fadlu anatakiwa kula sahani moja na winga wa upinzani, akishuka naye anatakiwa ashuke. Timu nzima itashafo kuelekea uliko mpira. Tazama, nafasi itakuwa imezibwa, hivyo beki wa pembeni atalazimika kubutua kwa kupiga pasi ndefu kuja upande wa pili, na hapo ndipo hutoa uwezekano mzuri kwa kila timu kumiliki mpira. Fadlu ndio mambo yake haya, lakini pia najua kuna mwingine hajanielewa.
Acha nikupe mfano mwingine.
Kwa kutumia viungo wawili, yaani mmoja holding na mwingine box to box kwenye mfumo wa 4-2-3-1, balance ni mpira ukiwa kwa beki wa kati kushoto, kiungo wa ulinzi wa kulia anatakiwa kushuka chini kupokea pasi kwenye nafasi. Muda huo huo kiungo wa kushoto anatakiwa kupanda juu kidogo.
Kwa nini?
Mpira ukiwa kwa beki wa kati kushoto, kisha kiungo wa chini kushoto akashuka, maana yake analiziba eneo la nyuma yake, na wapinzani wakikaba kulia, maana yake kiungo huyo akipokea mpira atalazimika kwanza kufanya turning, kitu ambacho huwa ni hatari zaidi kukifanya kwenye ukanda wa chini. Kiungo wa kulia akija, nafasi hii itakuwa wazi, hata kama mpinzani akawa hapa, bado kiungo huyu anaweza kupokea pasi baada ya kukaa kwenye mapengo. Lakini pia kumbuka, hapa timu itakuwa tayari imefanikiwa kupeleka mpira kwenye ukanda wa kati. Hii ndio balance kwenye umiliki wa mpira, na kama utakuwa makini utabaini kuwa balance kwenye timu huathiriwa zaidi na mikimbio ya wachezaji inayoongozwa na maamuzi. Kazi ya Fadlu kwa sasa ni kuhakikisha kila mchezaji anajua jukumu lake, anajua anatakiwa kufanya nini kwa wakati gani ili kuleta matokeo ya aina gani. Ikitokea mchezaji amefanya makosa, basi anatakiwa kujua kosa lake ni nini ili kesho asirudie tena kosa. Ukiachana na balance wakati timu ina mpira na wakati timu haina mpira, balance nyingine muhimu ambayo tarajia kuiona mapema ni aina ya mifumo anayoitumia. Fadlu kabla ya ukocha alikuwa striker tena bora sana, na moja kati ya mifumo anayopendelea kuitumia ni ile yenye tofauti ya mshambuliaji mmoja na viungo. Kiufupi, kimfumo, balance ya timu ipo kwenye eneo la kiungo na ushambuliaji. Fadlu anaamini akianza na washambuliaji wawili, basi kwenye hiyo mechi anataka magoli, lakini akianza na mshambuliaji mmoja, basi kwenye hiyo mechi anataka magoli, lakini yazalishwe kupitia katikati. Msingi mkuu wa mifumo ya Fadlu ni ubora wa kikosi upo wapi. Kama upo kwenye viungo, basi tarajia kuanza na mshambuliaji mmoja, lakini kama upo kwa washambuliaji, basi tarajia kuanza na washambuliaji wawili, huku eneo la kati na mabeki wa pembeni wakitumika kutengeneza nafasi za magoli. Nina mifano mingi ya balance, mingine mingi nitaendelea kukuletea katika chambuzi mbalimbali ninazozitoa hapa kila siku. Kabla sijaenda kwenye mbinu ya tatu muhimu, ni kuombe kitu kimoja: subscribe kisha bofya alama ya kengele. Kufanya hivyo ni kujihakikishia kama uchambuzi ujao ambao ni wa moto zaidi hautokupita. Haya, tuendelee. Tatu, pressing. Moja kati ya kanuni muhimu sana kwa Simba ya Fadlu ni kufanya pressing. Lengo hasa ni kuongeza pressure kwa mpinzani mwenye mpira na kumlazimisha kufanya makosa. Akishafanya makosa, mpira utarudi kwenye umiliki wa Simba na hapo ndipo safari ya kushambulia kwa kushtukiza huanza. Pressing inahitaji wachezaji wenye work rate kubwa, work rate ambayo itawasaidia kukaba na kushambulia haraka muda mfupi baada ya kuupora mpira. Na hii ndiyo siri ya aina ya usajili uliofanywa. Vijana wengi wanafundishika. Unaweza kuwabadili haraka na kuwafanya wafuate kile unachotaka na ukafanikiwa. Vijana wengi wana kiu ya kufanikiwa, hivyo wako tayari kuvuja jasho la kutosha ili wafanikiwe. Hivyo mbinu ya pressing inawafaa zaidi. Na hapa nasema kocha Fadlu amepata idadi kubwa ya wachezaji wa kuwezesha kufanya kile kilichopo akilini mwake. Kwenye mpira kuna aina mbili za pressing. Nisiingie huko sana, lakini tegemea kuiona Simba ikitumia pressing kama moja ya silaha zake nyeti ndani ya dakika 90. 4. Ulinzi kutokana na eneo. Kocha Fadlu ni moja kati ya makocha wanaojua kupiga loki ngumu za kiulinzi. Huyu jamaa wakati wa uchezaji wake alikuwa mshambuliaji, lakini mbinu zake za kiulinzi unaweza dhani alikuwa beki wa kati enzi zake. Mbinu kuu inayombeba hasa hadi sasa, ambayo pia aliitumia akiwa Maritzburg, ni kukaba kimuunganiko kwa kutengeneza mnyororo wa kiulinzi staili ya zigzag ili kutoa nafasi kwa mchezaji mmoja kwenda kukaba na mwingine akifanya recovery. Kwa hiyo sidhani kama Simba ya Fadlu itakuwa ni ya kushambulia tu. Inaweza pia kujilinda, inaweza pia kuvumilia presha ya mpinzani kwa dakika nyingi na kulazimisha kupata matokeo. Kiufupi, Fadlu ni kocha anayetamani timu yake iwe na balance nzuri kiushambuliaji na kiulinzi, kwa sababu anajua kuna mechi Simba itakuwa na utawala kamili na kuna mechi Simba itakosa utawala uliozoeleka, hivyo itahitaji kujilinda kwa muda mwingi. Kwa mbinu hizi, unadhani ni wachezaji gani watakuwa ni muhimu katika kikosi cha kwanza cha Fadlu? First 11 ya Fadlu itakuwa na taswira gani mpya? Itaonekaneje? Uchambuzi ujao utajibu swali hili. Usipange kuukosa, kwani una kila kitu muhimu ungependa kukijua. Hakikisha una subscribe na kubofya alama ya kengele. Niambie, kwa mbinu hizi unaiona wapi Simba ya Fadlu? Niandikie hapo chini. Hadi wakati mwingine, kwa heri.